Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapenzi wasikilizaji, mahali popote pale ambapo mnatukiza majira haya, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mimi ndugu yenu Nabii John Resia katika kipindi cha neno la unabii na uponyaji. Leo liko neno ambalo Mungu ametupa ni kile kitabu cha Mithali sura yake ya 23 mstari wake wa 18. Bible inasema, maana bila shaka iko thawabu na tumaini halitabatilika. Maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Mpenzi msikilizaji wangu, maana neno tumaini ni ile hali ya mwanadamu kumtegemea Mungu, hali ya mwanadamu kumtegemea Bwana Yesu, hali ya mwanadamu kuto kuondoa tegemeo kwa Mungu ni kumtumaini Bwana katika hali zote. Weka tumaini kwa Bwana, ondoa mashaka kwenye moyo wako, ondoa hofu kwenye moyo wako, ondoa mashaka, weka tumaini, weka tegemeo, weka uhakika kwamba kwa kila jambo ambalo unalikusudia na unatarajia kulipata au matokeo ya maisha yako, ukiweka tumaini kwa Mungu, uwe na uhakika hayo yote ambayo unatarajia yatawezekana. Yawezekana unatarajia kufanya jambo fulani, unatarajia kuwa na ushindi kwenye mazingira ya maisha yako, unatarajia kufanikiwa kwenye jambo fulani. Wewe ni mwanafunzi, unatarajia kufaulu katika masomo, weka tumaini lako kwa Bwana. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni dereva, wewe ni mfanyakazi ofisini, wewe ni unatenda jambo lolote mahali popote. Bible inatuasa leo ya kwamba maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Tumaini lako usiweke mahali pengine popote, tumaini lako liweke kwa Bwana Yesu. Weka tarajio lako, weka tumaini, weka tumaini, uwe na uhakika, usiwe na mashaka, uwe na imani ya kwamba ukimtegemea Bwana Yesu, ukimtumaini Bwana Yesu, yote yanawezekana. Inawezekana. Uko mtu unanisikia sahihi, unapitia mazingira ambayo yamekuletea hofu na uoga kwenye moyo wako, hata hujui nini hatima ya unachokipitia. Leo nimekuja mbele zako nikwambie, Bible inasema maana bila shaka, maana bila uoga, bila wasiwasi, ni uhakika, bila shaka iko thawabu. Thawabu ni yale matokeo ambayo yanazaliwa na kumtumaini Bwana Yesu, na kumtumaini Mungu. Thawabu ni matokeo, thawabu ni matunda ya mtu anapomtumaini Mungu, anapata thawabu, anapata majibu, anapata neema, anapata kusaidika katika jambo ambalo amemwekea Bwana tumaini.
Amen.
Leo nakusihi katika jina la Yesu, leta neno hilo unabii kwako, usiache kumtumaini Mungu kwa kila jambo ambalo unahitaji kulifanya.
Amen.
Weke Bwana Yesu, mtumainie, mtegemee, pamoja na jitihada zako zote, pamoja na juhudi yako yote, pamoja na nguvu zako zote, mtumaini Bwana Yesu. Bwana Yesu akiongoza maisha yako, akiongoza jambo lako, uwe na uhakika utafanikiwa. No matter wachawi, mashetani, mapepo, majina, mizimu watapinga, lakini hawatafanikiwa.
Amen.
Kumbuka hata kufufuka kwa Yesu kuliinuka vipingamizi asifufuke, lakini akafufuka. Jambo lolote ambalo limesimama na Mungu lazima lifanikiwe. Na kutia moyo leo ya kwamba kila jambo ambalo unalifanya kwa kumtumainia Bwana lazima ushinde, na leo unashinda katika jina la Yesu. Natamka leo kwenye hizi madhabahu ya kwamba utashinda.
Amen.
Unatarajia nini?
Amen.
Unatarajia nini kwenye maisha yako? Aidha ni mgonjwa, tarajia uzima, tarajia afya, tarajia mafanikio, tarajia kushinda kwa jambo lolote unalofanya, na kusihi katika jina la Yesu, maana bila shaka iko thawabu na tumaini halitabatilika. Tumaini lako wewe mpenzi msikilizaji, tumaini lako, tegemeo lako ambalo umeliweka kwa Bwana, ambalo umeliweka mbele za Mungu, ambalo umeliweka mbele za Bwana Yesu, ambalo umeliweka kwa Mungu aliye hai, halitabatilika. Maanake halitageuka, maanake halitapingwa, maanake halitazuiliwa, maanake litafanikiwa. Naona nguvu ya kufanikisha, maana umeweka tumaini kwa Bwana.
Amen.
Unamtumainia Bwana katika Maisha yako.
Amen.
Wewe ni kijana, wewe ni binti, wewe ni baba, wewe ni mama, mtarajie Bwana, weka tumaini kwa Bwana katika maisha yako yote, nyumba yako, familia yako, maisha yako yote, weka tumaini kwa Bwana. Biblia inasema maana bila shaka, bila shaka, bila shaka, huu ni uhakika usio wa kawaida.
Amen.
Ni uhakika mkubwa, haiko shaka, hakuna wasiwasi, hakuna uoga. Ni jambo limekuwa, ni jambo linakuwa, ni jambo limekuwa. Majira haya yanapotangaza, majira yanapohubiri, majira yanapotamka matamko ya kinabii, nasema ondoa shaka. Wewe ni mtu uliyefanikiwa, wewe ni mtu uliyeponyeka, wewe ni mtu mwenye nguvu uliyemtumaini Bwana. Kwa kuyasikiliza maneno haya, kwa kusikiliza ujumbe huu jioni ya leo, majira haya, wakati huu, mahali popote pale unapotupata, ongeza sauti ya redio yako mahali popote ulipo, na una wingu la Bwana na nguvu ya Bwana na upako wa Bwana kugusa hapo ulipo, maana umemtumainia Bwana.
Amen.
Uliposikia neno hili, imani yako inainuka, tegemeo lako linainuka, maana Biblia inasema amelaniwa amtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Bwana, ila akamfanya mwanadamu kwa kinga yake. Leo nakusihi, kama kuna vitu ulitegemea nje na Bwana, ukadhania wanadamu na miungu na mashetani ndio msaada wako, leo ndoa huko ilo tumaini lako. Yawezekana utumania irizi na waganga wa kienyeji na mashetani. Leo nakusihi, mtumaini Bwana, mtegemee Bwana, yeye hashindwi, atafanya mambo ya ajabu yasiyo na hesabu kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu ni Mungu wa kutenda mambo makuu.
Amen.
Mungu wa kutenda ishara, ni Mungu wa kutenda maajabu, ni Mungu wa kutenda miujiza. Nami niko hapa kukwambia ya kwamba hakuna mtu aliyemtegemea Bwana akapata haya. Daudi anasema kwenye Zaburi, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba mikate barabarani.
Amen.
Anahakikisha ya kwamba toka ujana wake Mungu hajawahi kumwacha, maana alimtegemea Bwana. Daudi alimtegemea Bwana. Anaacha testimony hii, anaacha ushuhuda, anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Ukimtarajia Bwana na kumtegemea Bwana, Bwana hatakuacha kwenye jambo lako.
Amen.
Hatakuacha kwenye maisha yako.
Amen.
Hatakuacha kwenye familia yako.
Amen.
Hatakuacha uzame kwenye majaribu.
Amen.
Hatakuacha ufe na magonjwa yako. Hataacha uonewe na maadui. Hataacha watesi wako wakumalize. Atapigana, atatumia kila njia, atahakikisha unakuwa salama. Atakupigania, atakuvusha, atakuinua, atakutetea. Naona watu wanatetewa, na wewe unatetewa.
Amen.
Pokea nguvu ya msalaba, pokea ushindi, pokea baraka za Bwana, pokea uzima, pokea afya, pokea kibali, pokea uwezesho, pokea kuvuka, pokea kuinuka.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutabiria na kuombea wewe ambaye ni mgonjwa, uwe na uzima. Wewe ambaye unapitia majaribu mbalimbali, na kuombea leo, nasema vuka hapo, maana Bwana ni tumaini lako. Anakushika mkono, anakuinua, anakuvusha, anakupandisha, anakuketisha mahali pa wakuu, anakutoa, anakuinua, anakuketisha panapo nafasi.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Weka tumaini lako kwa Bwana, mtumainie Bwana Yesu. Yeye ni Mungu wa vizazi vyote, yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye nguvu, hajakuacha.
Amen.
Yuko na wewe sahi.
Amen.
Hapo ulipo unaponisikiliza, uwepo wa Bwana kushukia, upako wa moto na kugusa.
Amen.
Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Wewe unapona, wewe unapona, wewe unapona, wewe unapona, unaponywa magonjwa, unaponywa shida zako, unaponywa kila adha, unaponywa hiyo nyumba ambayo ina majanga, hata upati usingizi, unaota mandoto ya ajabu. Leo natangaza moto wa damu Yesu Kristo na uzima na afya, na kuombea leo wewe uliye mgonjwa, na kuombea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Amen.
Ramashata meke pariadoveresie mazuze daba mesa daba zoriabo, pokea uponyaji, uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, Pokea uzima, pokea adhesa, pokea neema ya Bwana.
Amen. Amen.
Natangaza, natabiri uzima, natabiri uponyaji, natabiri baraka, natabiri miujiza, natabiri ufungulivu, natabiri neema ikuguse na nakushukia hapo ulipo majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Na kama uko mtu haukumtegemea Bwana, aidha hujaokoka, ninatoa mwaliko majira haya, masaa haya, na kualika umpe Yesu maisha yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yatabakia salama. Usikae nje na Mungu. Huko nje kuna wivi, huko nje kuna mateso, huko nje kuna shetani tu anatawala. Njoo kwa Kristo, njoo kwa Bwana.
Amen.
Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko mtu mahali popote unasema nimesikia neno la Bwana, niko tayari kuokoka, nimtarajie Bwana, nimtumaini Bwana, maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika.
Amen. Amen.
Lile ambalo umetumainia, lile ambalo umetegemea, lile ambalo unamtegemea Mungu kwenye maisha yako, lazima litokee, lazima liwe, lazima ufanikiwe, lazima uvuke, lazima ushinde, lazima upate, lazima uinuliwe. Naona watu wanapata, watu wanainuliwa. Pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea uwezesho.
Amen.
Na mwaka umepanga kujenga na uone upako na kufanikisha, uweze kujenga.
Amen. Amen.
Unatarajia kusoma, uweze kusoma. Unatarajia kuinuka kibiashara, uweze kuinuka kibiashara. Umepanda mazao miaka yote, unapanda uvuni sawa sawa, kwa sababu wako wabaya wanaharibu mazao yako shambani. Leo utavuna, mwaka utavuna, na kutabilia kwa jina la Yesu. Rema shata, natangaza kwa mkono wake Bwana, neema ya Bwana inagusa nyumba yako, inagusa biashara, inagusa mashamba, inagusa masomo, inagusa ofisi yako, inagusa kazi zako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Upako na neema ya Bwana kwa maombi haya, uwe mzima. Pokea neema ya Bwana, pokea miracle, pokea ushindi, pokea baraka, pokea uzima, pokea neema.
Amen.
Kila hitaji la moyo wako Yesu analihudumia leo. Yesu analigusa leo.
Amen.
Leo unaguswa, leo unapona, leo unainuliwa, leo unabarikiwa. Na kama unataka kuokoka, fuatisha sala hii, sema: E Bwana Yesu, ninatubu dhambi leo, okoa maisha yangu, nisamehe dhambi, nisafishe kwa damu yako makosa yangu yote, nifanye kuwa mwana wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, ninatubu dhambi leo. Okoa maisha yangu. Nisamehe dhambi. Nisafishe kwa damu yako. Makosa yangu yote. Nifanye kuwa mwana wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Tawala maisha yangu kwa Roho wako Mtakatifu, ongoza maisha yangu kuanzia leo.
Tawala maisha yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Ongoza maisha yangu kuanzia leo.
Ninakutumaini, ninakutegemea kwa jina la Yesu, amen.
Ninakutumaini, ninakutegemea kwa jina la Yesu. Amen.
Ongera kwa kuokoka. Wacha nikuombee maombi ya baraka. Gusa moyo wako, gusa kifua chako. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu ameokoka, mjaze neema yako mahali popote pale alipo, akulie neema ya wokovu kwa jina la Yesu. Na wale ambao walirudi nyuma, Baba, wainue tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye alikuwa mgonjwa, sasa umemponya na kumfungua, ameanza kutembea sasa, ameinuka kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watu hawa kwa neno lako Bwana, uwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu.